Ndugu wanahabari na ndugu wajumbe wa Secretariat, wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Korogwe Vijijini, nachukua fursa hii adhimu kuwashukuruni na kuwapongezeni sana, hasa kwa wale waliobahatika kuona mwaka 2023. Ni jambo jema la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi viongozi na wanachama tunachukua fursa hii muhimu kwanza kishukuru Chama cha Mapinduzi, lakini kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi chetu, mama yetu, mpendwa wetu, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaoifanya ya kuwaletea Watanzania maendeleo. Ni jambo la kujivunia sana. Tumeona jinsi gani maendeleo yalivyomiminika ndani ya wilaya yetu. Tumezoea kwa miaka mingi sana kuona tu kwamba inapoingia ile Januari basi wanafunzi wanahangaika, lakini kwa kipindi hichi karibu mwaka wa pili huu hilo jambo halipo. Hii yote niseme ni mapenzi mazuri na jambo jema linalosimamiwa na chama chetu cha Mapinduzi. Chama chetu cha Mapinduzi kimekuja baada ya vyama vya ukombozi Afro Shirazi na TANU na kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Ni mwendelezo tu wa hichi chama. Sasa hivi tunasema kwamba tuna miaka 46, lakini sio kidogo, sio umri mdogo. Tunasherehekea miaka 46 ya kuzaliwa kwa chama chetu na shamra shamra zimeanza leo rasmi. Tumeanza leo tarehe 25 na tarehe 26 kwa usafi wa mazingira katika matawi yetu yote, kata zetu zote, hali kadhalika na wilayani. Tunatumia siku hii kwa leo na kesho. Lakini vile vile kwa sababu tumeshushiwa ratiba kutoka makao makuu na ratiba ile tumeifanyia kazi ipasavyo. Kwa hiyo tarehe 26 kesho, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi watakuwepo kule kituo cha afya Mkumbara kwa ajili ya kufanya usafi wa mazingira, kuchangia damu salama kwa ajili ya wagonjwa na kuwafariji wagonjwa pale waliokuwepo katika kituo kile. Hiyo kazi ya jumuiya ya vijana wa Chama cha Mapinduzi kesho tukijaliwa itatekelezwa ipasavyo. Tarehe 27 kuanzia saa 3 hadi saa 12 jioni, kata zote jumuiya ya wazazi watatekeleza majukumu yao kuwahamasisha wanachama wa jumuiya ya wazazi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya nyingine kulipia ada zao, kuingiza wanachama. Lakini vile vile tunajua kwamba sasa hivi chama chetu kiko katika mfumo wa kusajili wanachama na kupata kadi za kielektroniki. Kwa hiyo tunaendeleza mfumo huo. Kesho siku ya tarehe 27 zoezi hilo litafanyika na kazi hiyo yote itasimamiwa na jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi. Hali kadhalika tarehe 28 hiyo hiyo jumuiya ya wazazi katika kata ya Kwagunda watafanya usafi wa mazingira, upandaji miti katika vyanzo vya maji na kutembelea wazee wa asisi, na watamalizia shughuli hiyo kwa mkutano wa hadhara utakaofanywa pale kuanzia mida ya saa 8 hadi saa 12 jioni. Jumuiya ya wazazi watafanya shughuli hiyo. Lakini vile vile tarehe 30 tutakuwa na usafi wa mazingira kituo cha afya cha Magoma, kuwafariji wagonjwa na kutoa zawadi. Hiyo itakuwa siku ya jumuiya ya wakina mama. Watafanya kazi hiyo katika kituo cha afya Magoma, kata ya Magoma, na watatekeleza majukumu yao kama tulivyowapangia. Hata hivyo, tarehe 31 mwezi wa kwanza na tarehe 1 mwezi wa pili tutafanya kazi kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 12 jioni. Kata zote tutafanya kazi zifuatazo: kutembelea mashina na kuhamasisha ulipaji wa ada na kusafisha mazingira pamoja na kuingiza wanachama wapya. Kama nilivyosema, chama chetu kimo katika mchakato endelevu wa kuwasajili wanachama ili kupata kadi za kielektroniki. Vile vile tutafanya zoezi hilo, lakini vile vile tunajua kwamba sisi ndio tuliojinadi na tukaitembeza ile ilani ya uchaguzi.
Kwa hiyo tutakagua miradi na kuangalia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi siku hizo mbili, kuanzia tarehe 31 hadi tarehe 1 tutafanya kazi hiyo, na katika kata zote hizo watakaohusika pale wajumbe wa kamati ya siasa za kata, lakini tumesema wajumbe wa halmashauri kuu za kata zote ndio watakaohusika kwenda huko katika matawi kwenda kufanya kazi hizo. Tarehe 3 mwezi wa pili kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 12 jioni, kata zote ukaguzi wa miradi na utekelezaji wa ilani pamoja na mikutano ya hadhara. Tumesema wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya tutawapanga wote waende katika kata zote, waungane na viongozi na wanachama wa kule wa chama na jumuiya zao, watembelee miradi, wakague utekelezaji wa ilani na hatimaye tutafanya mikutano ya hadhara kata zote kwa siku hiyo. Aidha vile vile kwa mazingatio maalum, tuna kata yetu moja, kuna diwani pale alikuwa wa Chadema amejiuzulu, kata ya kwa Shemshi. Sasa hapo napo tumesema kwa mazingatio maalum tarehe 4 tutakwenda pale, tutakutana, tutakaa kwanza na vikao vyetu vya ndani kuzungumza na halmashauri kuu za kata ya kata hiyo, na hatimaye tutafanya mkutano wa hadhara pale, ili na sisi tunajiweka tayari, kwa sababu sasa hivi fursa tayari imetolewa ya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo wenzetu wanaanza kupita pita, na sisi hivyo hivyo hatuwezi kukaa nyuma, sababu ile kata sasa hivi tunataka tuirudishe mikononi mwa Chama cha Mapinduzi. Aidha vile vile katika kilele cha maadhimisho hayo tarehe 4 kata ya Mashewa itakuwa kilele kwa kuhitimisha sherehe hizo kiwilaya. Tutafanya mkutano wa hadhara pale na mgeni rasmi atakuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Korogwe Vijijini. Hiyo ndio ratiba yetu nzima ya sherehe zetu za kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 46. Natoa wito kwa viongozi, wanachama, wapenzi wakereketwa washiriki kikamilifu, kwa sababu ratiba hii zote tayari tushazipeleka katika kata zote na ndani ya matawi. Pale walipo maeneo husika, viongozi wetu wote washiriki kikamilifu kwenda kujumuika na wenzetu kufanya shughuli zetu hizi ambazo zitakiimarisha chama chetu na vile vile kitaonekana chama kimefanya nini katika miaka 46 hii. Asanteni sana.